Thing.
Haleluya!
Hallelujah.
Tafuteni humu mavazi ya harusi.
Seek the wedding garment.
Ndio mimi niko humu, nilikuja sina mbele wala nyuma.
That's why I'm here. I came here so destitute.
Nilipokuja humu nimejaa tabu na mashaka.
When I came here, I had a lot of problems and troubles.
Mkutano wa kwanza wa Pasaka 1976
The first Easter crusade in 1976, I came and realized that the foods that come here,
nikaja nikafahamu kumbe vyakula vinavyoletwa hapa ni yule mwenye kitu, mwenye korokoro, mwenye nini, mwenye ndio njia ya baraka tu.
it's the one who had a kg or something. That's the way of blessings.
Si hata kuna mzungu analeta vyakula, ni yule ana nusu kilo ya sukari, yule ana debe la mahindi, yule ana kuku, yule ana.
It doesn't mean there's a white man who brings the food here. There is one who has the chicken or a kg of maize.
Nikaenda nikawaambia wazazi wangu mkutano wa pili, nipeni mahindi nipeleke mkutanoni,
I went and told my parents, give me some maize I take to the crusade.
na mtaona mahindi yatakayozaliwa mwaka ujao ni.
And you'll see how we'll make more harvest.
Maana ukitolea Mungu, huyo mtu wa Mungu anaombea watu,
Because giving to God, the man of God prays to people.
kumbe nawashirikisha baraka
So it's making them partake in blessings and making my parents to be elect.
na wafanya wazazi wangu kuwa wateule. Amen.
Amen.
Mama akasema, mwanangu, ni kweli nami nilikuwa nimewaambia nipatie lile kapu kubwa.
And my mother said, my son, and I had told them to give me the big basket.
Miaka hiyo kulikuwa na kapu kubwa, alafu kuna ile medium size na kule ndogo.
By then we had a very big basket. Then we have the medium size and then the smaller size.
Nikawaambia nipatie lile kapu kubwa nipeleke Mariakani chakula cha mkutano.
And I had told them to give me the large basket.
Mungu aliyeniponya TB,
The God who healed me from tuberculosis,
japo ilikuwa haijapona kamili, lakini nikawa na imani Bwana ameanza ataponya.
but I had the faith that I've been healed. The Lord has begun and he'll heal me.
Mungu wa atatimiza tu.
The God of, he'll fulfill it.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ni kweli kapu kubwa huwezi pata, maana mahindi si yale,
And he said, you can't really get the big basket,
lakini wacha tukufanyie kapu ile ndogo, alafu tukutafutie mfuko tukutilie upeleke.
but let us give you the small, the medium one. And then we look for a polythene and put it in.
Sawa. Tena nikawaambia basi mkayatwanga ni.
Again, I told them, once you pound them,
Basi mama na dada zangu bado ni wadogo, maana mama alitangulia vijana,
my mother and my sisters, they were still very young, because my mother begot sons and girls came later on.
wasichana wakaja mwisho mwisho. Basi mama akakubali kutwanga yeye.
So my mother accepted to pound. They were not healed.
Hawajaokoka, hata mlango wa kanisa hawajui, lakini ninawashirikisha kuwa wateule kwa kushughulikia mkutano.
They've never gone to church. But I was making them partake in the crusade.
Basi mama akatwanga na dada zangu mahindi ya mkutano, na Mariakani hawaijui
And my mother and sister pounded and the maize, and they didn't know where Mariakani is.
pure, kayabeba nikaleta hapa.
That's the maize. I brought them to the crusade.
Nami nilimwambia mama na baba, mwaka ujao mtavuna mahindi hamta.
And I told my parents, you're going to have bumper harvest.
Mtavuna mahindi yale hamtaona, hamjaona.
You'll harvest the way you've never done it before.
Na kweli, haleluya, kweli mwaka uliofuata na baba na mama walivyokuwa wakulima,
And truly, hallelujah. Truly the coming year, the way my parents were farmers,
yako humu ni meusi kama ambayo umeweka mbolea.
they were very ripe. It's as if you've put some fertilizer.
Na hapa kwetu hakuwekwi mbolea.
And in our area, we don't put fertilizer.
Pengine miaka ijayo basi.
Maybe the coming years.
Yaani meusi meusi yamefika humu, unaogopa kuingia ndani.
They were so mature that you're afraid of getting in.
Ni kama utakutana na simba humu.
It's like you'll meet a lion.
Mwaka uliofuata walivuna mahindi.
The coming year, it was a bumper harvest, a lot of maize.
Mahindi. Na gala zilikuwa ni zile nyumba za kienyeji zile zile.
And the granaries were the traditional houses.
Pale kwetu mjini imebaki moja ya mama mdogo.
It's just one that is left.
Walitia mahindi mpaka nyumba ikaanguka guduru.
So they put the maize until the house was unable to carry it.
Kabidi baba abomoe nyumba ajenge upya, gala liwe kubwa.
So my father had to again build another granary.
Wakasema, mwanangu ulisema kweli.
And they said, my son, you really say the truth.
Aya, wewe uko humu wataka baraka, umejaa wivu na uchungu mwingi.
So you are here, you want blessings. You have a lot of envy and bitterness.
Na hii njia ya baraka hii ni kutolea Mungu zaka na sadaka, ni kubariki wa ndugu na wadada, wafanya fanya kutimiliza tu, usije ukaambiwa.
And the way of blessing, it's giving to God alms and thanksgiving and tithe to bless brothers and sisters. You are just doing it lest you're told.
Lakini si kitu kiko humu moyoni.
But it's not something that is in your heart.
Utakuwa humu mkavu.
You'll be here so dry.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hata kushirikisha mema huko ndio kufukuzwa giza la nje huko.
God will not partake you in goodness.
Kule kukaa mkavu na kutokuwa na uzima kamili na kutokuwa na amani kamili, amani ambayo iko Yesu aliitayarisha, huko ndio kutupwa nje katika giza la kuu.
So staying dry and not having full health and not having enduring health, the peace that Jesus prepared, That's being cast out in the darkness.
Maana uko humu umejaa uchungu na mkeo, uko humu umejaa vita na mumeo, uko humu huna amani na wandugu, umejaa chuki, utakuwa mkavu.
Because you are here bitter with your wife. You have wrangles with your husband. You are here, you don't have peace with brethren. You're just full of hatred. You'll always be dry.
Mungu hafanyi kazi na wenye chuki.
God doesn't work with people who have hatred.
Huna vazi la mema.
You don't have the garment of wellness.
Haleluya. Uko kweli kwa sherehe, uko kweli katikati ya wandugu, kwa Mungu wa baba misha na mama mwanzilishi, Mungu wa kuokoa, mwenye uzima tena tele, lakini tele haitafanyika kwako.
Hallelujah. You are truly in the wedding. You are truly amidst the brethren in the God of our founder, a saving God, the one who had life abundantly, but the abundance will not work in you.
Huko ndio kutupa katika giza la nje, maana una uchungu, huna vazi.
That's being cast in the darkness because you have bitterness. You don't have the garment.
Akitembea anakuta uchungu uko pale.
When you walk, you have the bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna kusamehe jirani yako aliyekukosea.
You don't forgive your neighbor who wronged you.
Hujatafuta kuwa mteule.
You've not seek to be an elect.
Umeitwa kweli, lakini hujavaa vazi la mteule.
You have been called, but you've not got in the garment of the elect.
Wale alikuwa kweli waovu hata wema, lakini wakasema, ai, mji wa mfalme uingie na nguo hizi chafu
They were invited the wrong and the right, but you said, now then, the way of a king, I put on this, and all the lies I've got,
na uongo huu nilionao. Hata kama walikuwa wavuta bangi waliingia, hawakwenda na bangi zao mule.
even though they were the opium smokers, they got in.
Kweli ni wavuta bangi kweli, na hata lisaa haliishi bila kuvuta sigara, bila bangi, lakini walizikunguta huko wakaziacha huko, wakaingia kwa mji wa mfalme.
Truly, you're an opium smoker. You cannot go an hour without doing so. But they left all that and went into the king's palace.
Hawakubali kukaa masaa mengi bila kuvuta bangi, bila kuvuta sigara, bila tumbaku.
They accepted to stay for long hours without smoking.
Wewe unaingia humu na tumbaku zako na bangi zako na mipango yako ya kando na chuki zako, huna vazi, utatupwa nje.
You're going there with your opium and all bhang and your infidelities and your hatred. You don't have the garment. You'll be cast out.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Muwe humu na mavazi ya harusi.
Be here with the garment of the wedding.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi nikajifunza kuvaa vazi,
I learned to put on the garment, seeking to be an elect, to be healed in the name of Jesus.
kutafuta kuwa mteule, nipone kwa jina la Yesu. Nikawa nashinda humu mashauri kila siku,
I was staying here in counseling
tubu dhambi na kuacha uchungu kwa wazazi na machafu niliyofanya huko mjini.
and confessing sin and forsake bitterness with my parents and a lot of unclean stuff that I did.
Nikaona uvimbe sehemu za siri vuu ukapotea, na sikupotea, ulipona mpaka kesho.
And I saw the swelling on my private parts gone. Not just going away, but healing.
Haya, niko humu tu.
I'm just here.
Yale nilificha baba nikaficha mama.
Whatever I hid from my parents, Jesus says, confess.
Yesu anasema ungameni. Wewe unasema mtu mwenye degree kama mimi, ukija mbele za Mungu hakuna cha degree, hakuna cha diploma, hakuna cha nini.
You see someone with a degree like I, when you come before God, there's no degree or diploma.
Mkuu ni Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu.
God is God in Christ Jesus.
Sote ni raia.
We are all civilians.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajifunza kuwa mkutubu dhambi nako.
I learned to repent.
Hata mwisho nikaona missionary, nikamwambia mimi na vita na kuonya kwako
At long last, I saw missionary. I have a war with your counseling and warning, not fearing.
sikuogopa. Naona waaibisha watu kuwaonya mbele za wengine.
I see you are embarrassing people when you warn them before others, young man.
Kanambia kijana, maana nina huo msukumo hapa ndani.
Because I have that push in my heart.
Nilichukizwa na maonyo ya baba yangu,
I hated the warnings of my father.
na kama nilichukizwa na maonyo ya baba yangu,
If I hated the warnings of my father,
hata baba wa rohoni utaona wachukizwa naye.
then you'll have the hatred with your spiritual father.
Akanambia si mimi, rudi kwa baba yako na mama yako, rudi kwa baba yako na mama yako, huko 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 huko.
And he told me, it's not me. Go back to your parents. Go back to your father and mother. There.
Unichukii mimi baba yako na mama.
You don't hate me, but your father.
Enda umuombe Bwana akusamehe huko.
Go and pray to the Lord to forgive you.
Nikakubali, katoka machozi.
And I accepted. I really wept.
Je, mimi nilikuja humu kushindana?
Did I come here to compete?
Nilikuja humu kuwa mpingaji?
Did I come here to be a rebellious?
Mungu nisamehe.
Oh Lord, forgive me.
Natafuta vazi, natafuta kuwa mteule.
I was seeking the garment, seeking to be an elect.
Kupona kamili kweli kuko.
Healing is there.
Kusoma Yohana 10:10 anasema mimi nalikuja
When you read John 10:10, it says, you have life and have it abundantly.
muwe na uzima, muwe nao tele. Tele iko, lakini uwe mteule.
Abundance is there, but you have to be an elect.
Utafute kutakasika na dhambi na uchungu na manunguniko na vita.
You seek to be cleansed from sin and bitterness and murmuring and fights.
Utafute amani na watu wote, kama anavyosema Bwana Yesu.
Follow peace with all people, as the Lord Jesus says it.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Seek diligently to follow peace with everyone.
Haleluya.
Hallelujah.